Kusapoti hiyo watu ya upinzani, wako na ofisi ya kukabiliana na mimi. Hawataki hiyo, wameenda kufanya maandamano.
Na
Sasa.
rais umesema kwamba.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV. Guys, don't try to swipe up this video. And if hauja like hii video, hakikisha ume like, na kama hauja subscribe, hakikisha ume subscribe, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyu the President of the Republic of Kenya. Alikuwa akisema kwamba I called Mount Kenya leaders to Karen. I asked them to vote. Kindiki got 27 and Gachagua got 5. I then persuaded them that I would settle on Gachagua. Unaona mtazamaji wangu, don't try to sort up this video. Nataka nikusomee haya mambo yote. Hebu sikiza. Na Rais William Ruto akamchukua Gachagua kuwa kama running mate wake. Ilikuwa ikifanyika mwaka uliopita. Unaona mtazamaji wangu, Rais William Ruto na naibu wake wana mtihani mgumu wa kuwasilisha wakazi wa Mlima Kenya wawaunge mkono. Unaona mtazamaji wangu, swali ni je, watawezana? Niambie tu pale kwenye comment section, ukianza na kaunti yako unayo nitazama kutoka. Unaona mtazamaji wangu, wakazi wa Mlima Kenya walionekana kukerwa na hatua ya rais kumtimua mamlakani aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua mwaka jana. Unaona mtazamaji wangu, don't try to sweep up this video. Rais Ruto anatarajiwa kuwatumia vigogo wa kisiasa eneo hile kama vile nani? Hebu sikiza watazamaji wangu. Hawa ni watu ambao William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, atakuwa akiwatuma pale Mount Kenya, which means rais hatakuwa akienea sera zake pale Mount Kenya. Atakuwa anamtuma nani? Kindiki, Ichung'wah na Sabina Chege. Unaona watazamaji wangu, ili waende Mlima Kenya kuwavutia wakazi hao katika ziara yake ya siku ya 5 inayoanza rasmi leo. Niambie tu pale kwenye comment section kwa maoni yako mtazamaji wangu. Niambie tu unanitazama ukiwa maeneo gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, kama haujalike video hakikisha umelike, hakikisha umesubscribe hapo chini kama hii ni mara yako ya kwanza kupata hii video, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na zile moment ambazo utakuwa na like video, wacha Mwenyezi Mungu endelee kupigania, endelee kuongoza kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, uwe na siku njema. Bye bye.